Yes, karibu tena ndani ya Sports Gear, watu wangu wa nguvu kabisa. How is Monday treating you? Karibu sana ndani ya Sports Gear, karibu sana ndani ya PMTV. Mimi ni Justa Julius ambapo tunakutana hapa hapa ndani ya PMTV kuzungumza zile gia kali za moto za kimichezo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwenye gia za leo tunavyoenda kuspoil, utakuwa sambamba kabisa na PM Bet ambapo wanakuletea promotion kubwa ya Royal Sports, ambapo huku tunaendelea kugawa pikipiki kila wiki, kuna simu tukizitoa 4 janja kwa kila wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kujikusanyia alama nyingi kwenye mkeka wako ambao unabashiri mechi. Ule mkeka wako ambao unabashiri kwa mechi, unachotakiwa wewe uangalie kile kiasi cha pesa ambacho umekishinda, kisha unagawanya mara idadi ya mechi ambazo umezibashiri. Baada ya hapo unazidisha kwa 1000. Zile alama zinazobaki hapa ndizo points ambazo unaziangalia, nimejikusanyia alama ngapi kwa wiki hii, na ukiangalia pale kwenye leaderboard utafahamu wa kwanza ni nani, wa pili ni nani, wa tatu ni nani, mpaka mshindi wa 100. Kwa hiyo ushinde wewe tu, ukikosa pikipiki utaondoka na simu, ukikosa simu utaondoka na kitita cha pesa. Imagine kwenye watu 100 bado uendelee kukosa? Hapana. Lakini ile kubwa zaidi ni mwisho wa promotion hii ambapo ni mwezi wa 8. Tunaenda kutoa sasa gari Toyota IST inaenda kutoka. Kwa hiyo endelea kujikusanyia alama nyingi zaidi ili uendelee kushinda simu, uendelee kushinda pikipiki, uendelee kushinda pesa, lakini vile vile uondoke na Toyota IST ambayo imeandaliwa kwa ajili yako wewe. Kwenye gia yetu leo nitakuwa na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, El Chongo, mtu mbadhi, one and only, incredible one.
Agent.
Agent.
Super agent.
Super agent. Okay.
Na nimefanya kazi yangu jana.
Aha.
Kuna mteja wangu mmoja nimempa product.
Nani, Juma au? Au nani?
Kuna mteja wangu mmoja nimempa product.
Wa humu humu ndani.
Wa humu humu ndani.
Okay, basi hongera kwake kwa kupata huduma. Naamini aliridhika.
Kafurahia huduma. Ni vizuri kabisa.
Kafurahia. Basi ni jambo jema.
Huyo nani bwana Alex?
Huo ni siri, huwezi kumjua. Siwezi nika expose wateja wangu.
Sasa watu tunatakiwa tukamuulize.
Wewe nipigie simu tu.
Huduma ilikuwa nzuri.
Wewe nipigie simu bwana super agent, nahitaji product. Mimi naingia tu kwenye nani yangu pale bwana, mzigo huo hapo.
Safi sana. Juma Shabani, uko fresh kabisa?
Niambie kama kawa. Fresh.
Alafu kwa nini unamwangaliaga Justa kimahaba?
Hapana, sinamwangalia.
Yaani unamwangalia unamlegezea macho.
Jamani, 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 jamani. Jamani, jamani, jamani.
Utapigwa risasi za mgongo, shauri yako.
Moja
Apige risasi na nani?
Si wamiliki?
Wamiliki wa nini?
Ama na wewe tena una ile third man ownership.
Mimi similiki na mtu. Mimi similiki na mtu.
Hujawahi kusikia
Kuna third man ownership.
Yaani mimi mwenyewe najitoa kwa mkopo kichoka na
Haujawahi kusikia mwanamke anaitwa Kisu?
Eh?
Kisu.
Anakata.
Majina mengi, kuna Pini, kuna Kisu.
No.
PC.
Kisu ni ile mtoto mzuri.
Pisi. Sasa miongoni mwa
Chombo.
Pisi kwa kidogodogo kipande.
visu, miongoni mwa visu vya wanawake, kisu cha mwanamke basi ni jicho.
Eh?
Waarabu wanaita aini.
No.
Aini.
Unaelewa? Jicho la mwanamke.
Aini.
Ndo linafanyaje?
Ndio kisu cha mwanamke hicho kwa mwanaume.
Sasa hapa inabidi na mimi niende kozi kwa ndugu yangu Nyoni Kiarabu.
Okay.
Nikitoka hapa mimi kazi nitakuwa nayo.
Okay. Basi sawa, lakini za kimichezo weekend hii mmezipata pata?
Zipo.
Yanayoendelea mmeyaona?
Zipo.
Ya moto ya baridi.
Haya, umoto upo na miongoni mwa vitu ambavyo tunavyotupiwa sana lawama ni sisi mawakala.
Umoto upo. Ndo wakati wenu.
Nchi itatikisika.
Nchi itatikisika kwa sababu unaweza ukatuma mzigo online, umeagiza simu hii inakuja simu hii.
Wakala eleweki. Bwana we.
Umeagiza tango linakuja kiswaswadu.
Unamwagiza Ronaldo Dilima anaenda kuletewa Sapongo.
Unamwagiza Makabe anakuja Bwana Sudi Abdallah.
Tafanyaje? Sasa kama mzigo ukutosha, unapewa unachostahili.
Pesa sipo kwenye ile, kwa sababu ukiangalia imepatikana bilioni 3, si ndio?
Unapewa unachostahili.
200 bilioni 2.8 ukijumlisha na ile 200 ya Bwana Fei unapata bei gani hapo?
Tatu hiyo.
B3.
B3.
Sasa unayo?
Sasa unamtafuta mtu wa bilioni 1.
Ila chini ya kapeti inasema ule mzigo hauhusiki.
Ya kwako. Yaani ni ya kwako, hapo ndo tatizo.
Ule mzigo hauhusiki. Yaani wanajua
Bwana we, ngoja kwanza, ngoja kwanza Ayubu. Tusimalize. Utakuja kuwazungumza hayo kwenye gia yetu ya kwanza kabisa ambayo tunaanza kuipoa leo hii.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Tunaipoa gia nambari 1 na tukilizungumza sakata la Mayele. Sitaki kupoteza wakati.
Mkononi mwangu pia niko na gazeti la Mwanaspoti, lakini nipo na gazeti la Champion kwa siku ya leo ya Jumatatu. Bwana, sakata ambayo linaendelea sasa hivi ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele, mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na yeye kuhama kutoka kwenye klabu ya Yanga. Mwishoni mwa msimu kulikuwa zilianza kuzungumzwa Mayele anaondoka, Mayele anaondoka, Mayele anaondoka. Baadaye hapa ikaja kama ikaja kurudi stable hivi, it's finally Mayele aondoki tena, Mayele ataendelea kusalia Yanga kwa msimu uliopita. Ghafla bin vu, tumelala Ijumaa, tunaamka Jumamosi kushinda Jumapili, imebadilika tena kwamba Mayele anaondoka. Kikao kimekaliwa kirefu sana, viongozi wa Yanga na viongozi wa Fiston Kalala Mayele ambao wanamsimamia wamekaa kuzungumza, lakini mwafaka uliofikiwa ni kwamba Fiston Kalala Mayele angalie changamoto nyingine mbali na kikosi cha Yanga, na sehemu ambayo anahusishwa nayo ni Pyramids.
Unajua kuna kitu kimoja, kwa sababu kwa nini waandishi wengi walianza kumuuliza Mayele kwamba baada ya huu msimu hatima yako itakuwaje, kwa sababu ya performance ambayo alokuwa nayo. Ukiangalia katika miaka hii mitatu ni aina ya mchezaji ambaye amefanikiwa kuweza kufunga double figure. Ukianzia msimu wake wa mwisho akiwa na AS Vita alikuwa ni mshambuliaji wa pili, wa kwanza alikuwa ni Thomas Ulimwengu ambaye alikuwa ndo top scorer wa ligi ya Kongo, wa pili alikuwa ni Fiston Mayele. Kwa hiyo ukiangalia hata baada ya kujiunga na Yanga nako pia alikuja akauasha vile vile. Kwa hiyo target kubwa ilikuwa ni kuangalia alichokifanya msimu uliopita anaweza akakifanya katika upande wa msimu wake wa pili. Nadhani miongoni mwa misimu ambayo ilikuwa ni bora ni msimu wa pili wa Fiston Mayele, kwa sababu ile shauku ambayo alikuwa nayo msimu wa kwanza wa kuibuka kuwa top scorer wa ligi haikufanikiwa baada ya kuweza kuzidiwa goli moja na mpinzani wake George Mpole. Lakini ukiangalia katika upande wa msimu wa pili ameweza kufanikiwa kuweza kuibuka kuwa top scorer na kafanikiwa zaidi kuweza kuivunja rekodi yake msimu uliopita kuweza kufunga magoli 17. Msimu uliopita alifanikiwa kuweza kufunga magoli 16 ya ligi. Kwa hiyo kiuhakika tu mchezaji wa aina yoyote yule ambaye anaperform katika upande wa level kubwa lazima pia msimu unapoisha aweze kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda na kuweza kuangalia namna gani ambavyo Yanga wanaweza wakaihandle hii situation, kwamba namna gani ambavyo wanaweza kumwachia mchezaji wao au kuna biashara gani ambayo wanaweza wakakaa chini. Lakini kilichonishtua zaidi ni kauli ya jana ya afisa habari wa klabu ya Yanga kukiri kwamba wamepokea ofa nyingi kutoka barani Afrika na baadhi ya mataifa mengine ya Uarabuni. Lakini kikubwa zaidi ambacho nilichokiona kwamba kuna possibility Mayele akaondoka, akasema kwamba wana usajili wa wachezaji wanne ambao bado wanaelekea kwenda kuwatambulisha, watatu wa kigeni na mmoja pia akiwa ni mzawa hapa Tanzania.
Ina maana hapo idadi inakuwa imekamilika, eh? Kama akisema wanaingiza wachezaji wanne.
Kuna wengine wataondoka, nadhani kina Mamadou Doumbia, nadhani swala la muda, Juma Shabani, kwa sababu hawezi wakawa na wachezaji watatu katika upande wa zaidi ya position moja, kwa sababu yao wamemsajili ambaye nadhani atakuwa ni replacement ya Juma Shabani akisaidiana na Kibwana Shomari.
Replacement.
The same pia atakuwa upande wa Joyce Lomalisa akisaidiana na Nickson Kibabage. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakaondoka ama wengine wakatolewa kwa mkopo zaidi kwa ajili ya kwenda kupisha wapi ambao watakaweza kuongezeka katika upande wa kikosi cha Yanga.
Okay. Hili sakata sasa la umiliki wa Fiston Kalala Mayele lipoje? Mpaka sasa hivi sintofahamu ya kwamba ni nani anayemuuza Mayele, ni nani ambaye ananufaika na uuzwaji wa Mayele kwenda nchini Misri, bado haijulikani. Ni nani mmiliki haswa halali wa Fiston Kalala Mayele? Ni nani? Kuna wanaoizungumza Yanga, kuna wanaozungumza Vita, kuna wanaozungumza Jenerali.
Yanga, Vita, Jenerali.
Jenerali huyu sasa ni manager wa Fiston Kalala Mayele. Who is who kwenye kukusanya hiyo bilioni 2.8 ya Mayele?
Oh, yani usajili wa Mayele is too complicating, lakini issue ambayo ipo na inayofahamika kwamba Yanga hawakuwa na umiliki wa Mayele 100%. Issue iko hapo. Kwa hiyo kuna story ambazo huku viongozi, mimi nafikiri viongozi wanaposajili hawa wachezaji wangeweka baadhi ya vitu wazi ili mwisho wa siku sakata likija kuibuka watu wasije kuanza kuuliza maswali mengi. Sababu mfano ikaja ikawa wazi sasa kweli ikafahamika kwamba Jenerali ndo ambaye anamiliki 100% Fiston Mayele, na Yanga walichokifanya ni kuongea na Jenerali kumsajili kwa mkopo wa miaka miwili, of which Wao wanaweza kusema kwamba sisi tumeongeza mkataba. Hawakuongeza mkataba na Fiston Mayele, waliongeza mkataba kwa Jenerali. Sijui unapata hapo ilivyo kwamba Jenerali yeye ndo mmiliki wa Mayele. Kwa hiyo Yanga anapoenda kuongea hawaendi kwenye club, wanaongea na Jenerali ambaye ndo mmiliki wa Mayele, mchezaji. Yeye Jenerali hana timu, ila yeye anamiliki wachezaji. Kwa hiyo anachokifanya yeye, unapokuja kuzungumza naye anakupa mchezaji. Kwa hiyo zile timu zinakuwa kama platform, anakupa kwa mkopo, kwa sababu akikupa umiliki wa 100% wewe kama club, ukija kumuuza yeye ananufaika nini?
Na anakupa kwa mkopo.
Anufaiki na chochote. Kwa hiyo anachokifanya
Yes, anakuwepo pale kama manager.
sasa, unapochukua commission, unajua kuna agent na manager, hao ni watu wawili tofauti.
Lazima percentage ya kwake ipate chama.
Agent ni yule ambaye anafahamika na FIFA. Sio, umeona utofauti uliopo? Manager ni wewe ambaye hata mimi naweza nikawa manager nikikidhi tu vile vigezo vya TFF, mimi naweza nikawa manager nikasimamia mchezaji. Wewe uone watu wengi wanajiita manager hapa wachezaji, kwenye transfer za hao wachezaji kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wahusiki, kwa sababu FIFA hawatambui. Kwa hiyo kuwa agent ni kitu kingine, kuna mitihani yao na kuna ada kubwa sana unailipa FIFA. Kwa hiyo tubaki tu kwenye manager ambaye anamiliki mchezaji. Of course yeye anasema kama ukimpa timu umiliki wa mchezaji, yeye tena anakuwa hana nguvu kwenye negotiations. Umeshanielewa? Kwa sababu timu ndio inakuwa inamiliki, yeye anabaki kama manager. Kwa hiyo kwenye zile deal yeye atakuja kuchukua commission tu ambayo ni kiasi kidogo. Lakini kwenye deal la Mayele, na sasa hivi nimeanza kupata picha halisi. Mayele last season ilikuwa ni bilioni 1 point something, si ndio? Aliposubiri kuona pesa imeongezeka, imedouble ile amount ya last season, akaona okay, hapa ndipo kwa napata mimi. Mayele ondoka. Na alikuwa anajua kabisa kwamba performance ya Mayele ya last season, this season Mayele ange up performance yake, na kweli Mayele amekuja kuwa untouchable, amekuwa mshambuliaji ambaye kamili zaidi, ambao kila timu sasa hivi iko obsessed kumpata.
Muda sasa kuona.
Kwa hiyo kwa hii kiasi cha pesa ambacho kinachopatikana, Jenerali atakaa tena chini na Yanga sasa kwamba okay, tayari biashara imefanyika, mlikuwa mna mkataba, mmenilipa mimi mkataba mwaka mmoja ambao umesalia labda kwa Mayele, basi chukueni chenu, mimi nachukua cha kwangu.
Kwa hiyo hapo probability ya Yanga inaweza kuondoka na kiasi gani? Let's say. Ya wao walimsajili Mayele kwa shilingi ngapi?
Inategemea kwa sababu pia haikuwa wazi, haikuwa wazi.
Haikuwekwa, haikuwa wazi.
Haikuwekwa wazi.
Kwa hiyo Yanga anaweza kuchukua milioni 200, wanaweza kuchukua milioni 300, wanaweza kuchukua kwenye B.8.
Kwenye B2.8.
Yes, kwenye B 2.8 wanaweza kuchukua hicho kiasi cha fedha. Kwa hiyo kuna namna ambayo viongozi wetu inabidi wawe wawazi, especially wanaposajili hao wachezaji, ili kutokuja kuleta mkanganyiko.
Sasa hapo Ayubu ulikuwa unataka uwazi gani? Hapo ulikuwa unataka uwazi.
Bwana, sisi tumemsajili Mayele kutoka sehemu fulani. Yaani clarify, weka wazi, weka wazi.
Ngoja Ayubu, Simba wamtaki Mayele, wanamhitaji.
Ukiweka wazi wanamhitaji.
Kuna kitu kimoja umeiona issue ya Chama baada ya huu mgogoro wa siku za hivi karibuni, ndio imekuja imefahamika kwamba kwenye ile miaka miwili ambayo alipewa Chama alisaini mkataba wa mwaka mmoja kwa sababu alikuwa na injury, wakamwambia tutakutibia, lakini huku tukiangalia pia na performance ambayo utakayokutana nayo. Kwa sababu gani? Kwamba amehofia inawezekana asiperform kwenye kile kiwango ambacho sisi tunachokitarajia, tukataka kumvunjia mkataba, timu ikaingia deni tena la kuanza kufanyaje, kumlipa gharama za kumvunjia mkataba. Ndio maana kwenye kile kipengele cha miaka miwili, na maana mkataba uliosainiwa ni wa mwaka mmoja, lakini ulifanyika kuwa siri kwa sababu Yanga akijua, ina maana itakuwa ni njia rahisi au kuanza kumconvince mchezaji na kumrubuni kwa ajili ya kujiunga na wao. Lakini pia hata kwa upande wa Mayele kwamba ikijulikana kwamba mchezaji si wa klabu ya Yanga, ina maana ni vyepesi kwamba wapinzani kuanza kumtumia meneja yake kuongea na nani, na Fiston Mayele. Ofa zinawezekana zikawa zinakuja Yanga na sometimes Yanga wasizionyeshe. Kila ofa ikija wenyewe wanaifungia, wanatulia. Umeelewa? Lakini kwamba wakiwa wanajua kwamba chimbuko la mchezaji ni sehemu fulani, inakuwa ni simple kumzunguka yule meneja na kuongea naye.
Okay.
Kitu ambacho walichofanikiwa Azam mwanzo of course hawakwenda direct kwa upande wa klabu ya Yanga. Wao waliangalia wakala wa Fei nani ambaye alikuwa ni mama yake. Kwa walichokifanya walienda wakazunguka, akaongea na mama yake, biashara ikawa imemalizika, watu wakaweka mgomo, mwisho wa siku Fei amefanyaje? Ameondoka. Kwa hiyo kuna usiri ambao lazima uweze kufanyika especially kwa bara letu la Afrika, kwa sababu mikataba yetu haina vipengele vingi sana vya kumfanya mchezaji kuwa na ugumu wa kuweza kufanyaje, kuweza kuondoka.
Ameondoka.
Kwani kuna ugumu gani kiongozi ukiweka wazi, ukaweka wazi kwamba bwana huyu mchezaji ana umiliki wa third ownership?
Umuhimu upo kulinda status ya klabu, lakini na kuipa thamani pia klabu.
Kuna kitu, mfano mzuri sasa.
Na kuondoa sintofahamu kama hizi ambazo zinaendelea.
Mfano mzuri Carlos Tevez wakati anasajiliwa na Man United kulikuwa na mgogoro mkubwa sana. Nani mmiliki halali wa Carlos Tevez? Kumbe Carlos Tevez ukiacha tu Boca Junior ambayo ilikuwa anamtoa, lakini pia Carlos Tevez alikuwa anamilikiwa na mtu mwingine watatu. Kwa hiyo West Ham alienda kama kwa mkopo. Alipoenda West Ham, kutoka West Ham kwenda Man United alienda kwa mkopo. Sasa issue ikawa Fergie alipotaka kumsajili Carlos Tevez kwa ujumla, wakaenda West Ham. West Ham sio wamiliki wa moja kwa moja, kulikuwa na mmiliki watatu ambaye anamiliki Carlos Tevez, mtu wa kati.
Mtu wakati
Kwa issue ikawa ngumu. Man United, Sir Alex Ferguson kamshawishi sana Tevez, na mimi nakuhitaji, lakini tuondoe kwanza hii third man ownership, kitu ambacho Carlos Tevez yule aliyekuwa na mmiliki alikataa kuondoa, kwa sababu anajua akiondoa ile third man ownership ina maana yeye hatanufaika tena na Carlos Tevez. Kokote anapoenda Carlos Tevez, yeye kuna pesa anapiga. Kwa hiyo maana hii kwa watu wajanja wajanja huwaga wanawafunga wachezaji kwa kuwa na mtu wa tatu, mmiliki wa tatu. Huyu ndo ambaye anakujaga kupiga faida.
Okay.
Yeye haonekani mbele, inaonekana ni club, lakini ana operate nyuma.
Sawa, basi tuangalie pia ambayo yameandikwa kwenye magazeti. Mwanaspoti ameandika du na huyu tena. Du na huyu tena.
Na huyu nani?
Gamondi ashusha mwingine, kambi ya Yanga ya noga. Nabi kama Zali atua kwa mabingwa. Alafu mpaka sasa hivi ni thank you 5 ambazo zimetolewa kwa kikosi cha Yanga mpaka sasa hivi. Thank you hizi 5.
5
Lakini mwingine tena ameshushwa kwenye kikosi cha Yanga. Lakini wanasema Banda ampisha Luis Simba. Banda ampisha Luis Simba. Amalizana na mabosi, dili la Sakho nalo laiva.
kwenda wapi?
Haijaandikwa hapa.
Sakho naye ana mgomo baridi.
Sakho anamgoma baridi.
Bado hajaungana na timu.
Kuna thank you tena zitaendelea.
Sasa Sakho anamgomea nani jamani?
Timu siko Uturuki. Yeye bado yupo kwao Senegal.
Sawa, anagoma, anataka
Sasa unagomea nani?
Anataka kuondoka.
Unajua kuna umuhimu, yani goma ukiwa wewe muhimu.
Kwa Sakho hana umuhimu.
Hana umuhimu, umuhimu gani?
Peter Banda.
kwenye
Hana umuhimu. Kwa sababu umuhimu wa mchezaji tunakujaji kwenye appearance per season. Wewe umecheza mechi tatu, mechi nne.
Msimu uliopita umefanya nini?
Yes, mechi tatu, mechi nne na timu ilikuwa inaendelea kushinda bila wewe uwepo wako. That means wewe sio muhimu kwenye timu.
Unagoma
Kuna kitu kimoja ambacho
Unagoma nini? Ndio wale wale mnasusa.
susa.
Suseni.
kuna kitu kimoja ambacho nachokiona, inawezekana Simba wanaandaa timu ya ubingwa, lakini wanaandaa na future. Kwa future inawezekana ikawa kwa Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho. Kitu ambacho nadhani timu nyingi sasa hivi ambazo zinazoendelea zinafanya hivyo. Na hata ukitazama barani Ulaya klabu nyingi sana sasa hivi misingi yake mingi inatengenezwa kupitia vijana, kwa sababu lile daraja la wachezaji wakubwa wenye ukomavu tayari tushaanza kupishana nao mikono.
Vijana.
Kwa hiyo future inabaki kwa vijana ambao tuliokuwa nao kwa hivi sasa. Lakini pia ilikuwa ni ngumu sana kuona wachezaji vijana wakipata nafasi kwenye timu kubwa kama za Simba, aidha Yanga, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida. Ukiangalia Yanga wana asilimia kama 50 ya kikosi chao, kwa asilimia kubwa sana kinajengwa na hawa vijana. Kwa hiyo inawezekana Simba bado wana uhitaji wa hawa wachezaji, na ndio maana ukiangalia hata mikataba ambao walio hapa ni mikataba mirefu, miaka 3, miaka 2, kitu ambacho kwa baadhi ya wachezaji wengi senior huwezi kukiona. Huwezi kuona mchezaji anapewa zaidi ya miaka 2.
Okay. Sawa, gazeti la Champion limeandika baada ya Yao Mkude mtambo wa mabao rasmi Yanga, Mtambo wa mabao rasmi Yanga. Baada ya Yao Mkude mtambo wa mabao rasmi Yanga kupewa jezi ya Mayele.
Hivi Yanga, yeah, of course namba 9. Kwa hiyo tukija kwenye uhalisia, je, unahisi mshambuliaji atakaye kuja, unajua ugumu wa mshambuliaji yote atakayeenda Yanga sasa hivi, watu wataanza kumjudge kwa kile alichokifanya Mayele.
Kipimo ni Mayele.
Kwa expectations zinakuwa kubwa sana kwamba huyu atakayekuja awe level ya Mayele ama awe above Mayele.
Yeah.
Sasa unakuja ndio ile mechi 10 za mwanzo hujafunga, zile kelele za mashabiki Pressure itakayoanza kutengenezwa hapo inaweza mchezaji asiperform na ikatengeneza hata kutokuwa na utulivu kwa viongozi ndani, kwa sababu viongozi wetu waga wanakuwa pressurized na mashabiki wanachokiongea. Mchezaji kaenda mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hajafunga, kelele zitaanza, mmesajili Galasa hilo, sijui mmesajili nini. Kwa tayari viongozi nao wanaanza kupata joto ndani. Wakianza kupata joto, hata direction ya team mara nyingi huwa inapotea. Simba hivi karibuni, kupotea kwa Simba, Simba wanamaliza nyuma ya Yanga mara mbili mfululizo, si ndio? Hata gap la point sio kubwa hivyo. Ina maana gap la ubora sio kubwa sana kati ya Simba na Yanga. Sema kilichokuwa kikiwatafuna Simba ni zile sare walizokuwa wanazitoa na ule mkanganyiko sasa mashabiki wakitoka huku nje kuanza kuongea. Kwa hiyo viongozi pia ndani nao wanakuwa na pressure yani, kwamba wao wenyewe kwanza wanakuwa hawajiamini kwamba tunafanyaje ili tuweze kuzima ile hali ya kule nje, tunafanyaje? Kwa hiyo ule mkanganyiko ambao unaendelea unawaathiri hadi wachezaji kwamba team performance inakuwa haipo tena kwenye ile level, kunakuwa hakuna utulivu kwenye timu. Lakini timu ikianza kuwa na utulivu juu, huku chini kote hadi ndani ya uwanja unaona performance inaenda vizuri.
Ubaya ni kwamba kwa timu zetu hizi kuupima ubora wake hatuiangalii msimu uliopita umefanya nini, alafu tukaangalia msimu huu umefanya nini. Tunaangalia mpinzani wake.
Yeah.
Tunampima Yanga kwa kumwangalia Simba na tunampima Simba kwa kumwangalia Yanga.
Simba kafanyaje? Sema kuna kitu kimoja ambacho kama Gamondi anatakiwa kukichange haraka.
Of course.
Asitengeneze timu kwa kumzunguka mchezaji mmoja kama ilivyokuwa kwa upande wa Nabi.
Kwa Nabi.
Wanabia.
Nabi kaitengeneza Yanga kwa kumzunguka mchezaji mmoja. Nadhani hata jana kuna post moja nilipost nikawa naelezea nikasema kama Kennedy Musonda anaweza akaaminika, kuna possibility kubwa akaenda akavaa viatu vizuri vya Fiston Mayele. Inawezekana sio kwa kutetema au kwa chochote, lakini sehemu ambayo timu itakapomhitaji zaidi kuwapa matokeo ana uwezo wa kwenda zaidi kwenda kuiofa Yanga. Nimetizama mechi ambazo Musonda amecheza kama mshambuliaji namba 9, zote ameenda zaidi kwenda kuziamua, hiyo kwa kufunga au kwa kutoa mchango wa goli, amefanikiwa katika hilo. Tumemwona Kennedy Musonda akiwa Yanga kama mchezaji ambaye anacheza akitokea wide, na alikuwa pia kwenye kivuli cha Fiston Mayele, kitu ambacho nadhani hata wachezaji wengi anapokuwa mkubwa anaenda sehemu ambayo anaenda kukutana na mtu ambaye tayari kashatengeneza imani, na kwa ni ngumu sana yeye mwenyewe kuweza kufanyaje, kuweza kutoboa. Na hata mwenyewe binafsi alikubali kucheza akiwa nyuma ya Fiston Mayele, kitu ambacho nadhani mashabiki wengi wa Yanga hawajaweza kuona ule ubora wa Fiston Mayele, kwa sababu kule kwao katoka akiwa ameshacheza game 13 kafunga goli 9. Ina maana kwamba angeachwa msimu huu pia amalize, kuna possibility angefikisha hata goli 20 katika upande wa msimu.
Ila ubora wa Mayele sana sana ulikuwa kwenye zile mishe mishe zake zile kwa
Okay.
Heka heka.
kukimbiza, lakini kwenye kufunga, ku take chances, Mayele sio mshambuliaji mzuri.
Anachukua muda mrefu sana.
Sio mshambuliaji mzuri kwenye kumaliza, ila ni mshambuliaji mzuri kwenye zile mishe mishe. Sasa zile sasa ni kutoe pumu kweli tukimbizane, Mayele zile mishe mishe, lakini kwenye ku take chances Jean Baleke Otos ni mshambuliaji mzuri kuliko Mayele.
Kama yeah. Kwa sababu kuna kitu kimoja pia ukiangalia msimu huu kuanzia mwezi wa 9 wa ligi, si ndio, mpaka mwezi wa 12 tarehe 26, mechi ya mwisho nadhani ilikuwa ya msimu baada ya kwenda break, Yanga alicheza na Azam.
Okay.
Mayele alikuwa kashafunga goli 13. Ina maana kuanzia mwezi wa kwanza duru la pili mpaka tunamaliza msimu, Mayele alifunga goli 4 tu pekee. Lakini bado timu ilikuwa inaendelea kufanyaje? Kupata matokeo.
Kupata matokeo chanya.
Ina maana sasa kama timu of course ingekuwa imeishiwa kabisa mipango, ina maana hata mbio za ubingwa kwa bado wange struggle sana. Kwa hiyo ina maana ukiangalia kwa mantiki hiyo, baada ya huu mwaka sasa kuweza kuhamia, Mayele alikuwa na msaada mkubwa sana kimataifa, lakini kwenye upande wa ligi nadhani wachezaji kwa pamoja waliibeba timu wakafanikiwa kuweza kubeba ubingwa.
Okay. Sawa, lakini Champion likaandika pia kazi imeanza Uturuki, mastaa Simba wapewa mtego wa kwanza, huku kocha akitoa tamko zito.
Kocha gani huyo?
Kocha
Kwa sababu Juma Mgunda hayupo, Robertinho pia hayupo.
hayupo, alafu Robertinho pia hayupo bwana we.
Kocha yupi huyo?
Si Matola karudi.
Matola yupo timu ya vijana.
Sasa anaweza akawa store away, njoo huku kwanza.
Sawa, lakini kambi ya Yanga balaa, Gamondi yaanza na majembe mapya, winga Msauzi afunguka kutua Yanga. Hili ni gazeti la Champion limeandika hivi, lakini uchokiuliza pale nyuma ni kitu yani, kwa kweli
Juma, mimi nina mashaka sana hii kambi ya Uturuki.
Watu
Na mashaka nayo.
unajua
wasije wakaenda kupiga selfie kule.
inakuwa yale yale ambayo tulikuwa tunayazungumza hapa. Kambi ipo Uturuki, wachezaji wapo Dar es Salaam, kocha yupo Brazil,
Kocha mmoja yuko Brazil, kocha mwingine yuko Tanzania.
jezi zipo mlima Kilimanjaro bwana we.
Zinapiga picha.
Kwa sababu na msafara mwingine umeondoka leo, si ndio?
Kwa mafungu
Kwa wale nao pia kwa mafungu. Kwa hiyo ina maana sasa wale tayari washa train zaidi ya siku 3. Kwenye mazoezi kuna aina ya level ambazo wachezaji lazima muwe sawa.
Yeah.
Kwa sasa hawa hawawezi wakawasubiri hawa ambao waliofika leo.
Sasa programu yao wakifika wanaanza upya au wanaunganisha kwa wenzao?
Kwa nao pia no, hawa waliotangulia program itaendelea kama kawaida. Lakini hawa ambao watakaofika leo ina maana programu yao nayo itakuwa ni maalum.
Nyingine.
Kwa hiyo sasa inawezekana kwenye uwanja mkagawa uwanja mara mbili. Hawa na programu hii na hawa pia wakawa na programu hii. Lakini kwa sababu
Sawa, hiyo sio shida. Nani anayewafundisha?
Jean Baleke sijamuona kwenye ule msafara, Chama hajaenda naye pia.
Alafu Baleke alikusia juzi hapa alikuwa nani hapo viwanja vya nani?
Leaders sio tatizo, umeelewa?
Ndio maana nasema wachezaji wako da.
Sasa ukiangalia maana pre-season, kwa sababu leo tarehe ngapi leo?
Hapana. Leo ni tarehe 17.
17, si ndio? Na tamasha la Simba Day na mali itakuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 8. Baada ya hapo tarehe 9 na maana tunaingia kwenye mechi za kuwania kucheza fainali ya ngao ya hisani.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia ni muda ambao uliobaki ni mchache. Mpaka kule kocha amalize kozi, arudi aje aongee na kikosi.
si wiki moja tu ile.
Ya ni wiki moja. Kwa hiyo ina maana pengine hata wiki ijayo tunaweza tukamshuhudia nani? Robertinho. Sasa imalize hii wiki afu vute wiki inayofuata.
Bado tunafanya vitu kama mazoezi.
Kwa ina maana kocha anaweza akajiunga na kikosi akatrain nacho kwa muda wa wiki moja tu. Baada ya hapo watarejea hapa. Kwa hiyo na ukiangalia mazingira ya Uturuki na hali ya hewa ya huku vitu viwili tofauti.
Pre-season inakuwa ina maana gani sasa?
Uturuki ni hali ya baridi, si ndio? Nchini Tanzania ni hali ya joto, kwa sababu tunaenda pre-season kwa kuzingatia vitu viwili, kibiashara na kuongeza fan base ya mashabiki, lakini jambo jingine pia tunaangalia na hali ya hewa ya kule. Yaani hali ya hewa ya ligi yetu ya hapa nchini Tanzania joto, na kuna baadhi ya sehemu kuna baridi kidogo. Hiyo sehemu tunaoenda tunaweza tukapata hali ya hewa mazingira huko Tanzania ni kitu ambacho inawezekana ikawa tofauti. Kama unakumbuka Simba walivyoenda ile likizo ya Dubai ya wiki moja, walirejea na baadhi ya wachezaji wakiwa wanaumwa kutokana na hali ya hewa ya kule pamoja na hali ya hewa ya huku. Watifu watakapoenda kule Uturuki na watakaporudi, je, miili yao inawezekana ikawa sawa?
Okay. Basi sawa, sasa hivi ndivyo ambavyo tunamaliza gia ya kwanza na kuangalia pia kurasa za mbele za magazeti ambayo niko nayo. Basi moja kwa moja tukaangalia gia ya pili, huku tukiangalia pia yaliyoandikwa kwenye kurasa za nyuma ya magazeti haya ya kimichezo.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Gazeti ya pili tunaipo tukiangazia gazeti la Mwanaspoti linasema nini, lakini tukiangazia gazeti la Champion linasema nini kwenye kurasa wa nyuma, lakini tukianza na taarifa hii hapa, Andre Onana,
Here we go.
here we go kwa Manchester United.
Tayari makubaliano yamefikiwa
Hivi toka aondoke Ferguson, United wamesajili wachezaji wangapi wa Kiafrika?
kwa Kiafrika.
Odion Ighalo
Ni Odion Ighalo, yani wenye rangi yani
alikuwa Mwafrika. Ni Mwafrika.
Mwafrika kabisa.
kutoka huku ni Odion Ighalo, yeah.
Achilia mbali mweusi nini, ni Ighalo peke yake.
Ighalo Jude peke yake.
Kwa hiyo anakuwa ni Mwafrika wa pili baada ya Ferguson.
Baada ya Ferguson.
Sasa hivi ipo Arabuni eh?
Ferguson nani?
Ighalo.
Ya, yuko Arabuni.
Ferguson alimsajili mmoja alikuwa anaitwa Eric Jemba Jemba. Aliwasha Ufaransa kufika Old Trafford kuchungulia tu mshahara wa kwanza mabilioni, kaenda kanunua magari warembo, mpira ukaisha, Fergie akamuondoa.
Kitu ambacho Ferguson alikuwa akitaki. Na hata kama unakumbuka United walikuwa na mkataba na kampuni ya magari. Ile kampuni ilikuwa inagawa magari kwa kila msimu, lakini alikataa wasipewe vijana. Yaani kwanza ukiwa na miaka 20 kushuka chini upati ndinga.
Upewi
Anakwambia mnaweza mkamharibu kimaisha. Lakini alosababisha Ferguson kwa hapa kwamba hatosajili wachezaji wa Kiafrika kwenye ile dili la Mikel Obi, baada ya kuwa amekubaliana kila kitu na akaonekana yupo kwenye viunga vya Old Trafford, lakini baada ya nusu saa wakamuona anatambulishwa kule Chelsea.
Mikel Obi.
Aliapa kabisa akasema hawa ni watu wa ajabu, wana akili za ajabu sana.
Yeah, so tukimwangalia Andre Onana tayari euro milioni 50 Wameshakubaliana kati ya Inter Milan na Manchester United na nyongeza ya euro milioni 5 kwa kuangalia performance ya Andre Onana. Na yeye jana alikula chakula cha pamoja na wachezaji wengine wa Inter Milan kama ilikuwa ni sehemu ya kuweza kuwaaga.
Sehemu ya kuaga.
Yes, kwa hiyo dili la Onana kwenda Man United tayari, na of course ilikuwa ni lazima United wamsajili Andre Onana kwa sababu David De Gea tayari alikuwa ameshaondoka, so hawakuwa na first yule golikipa namba 1 kwenye kikosi hawakuwa naye, na Erik ten Hag aliweka wazi anahitaji modern goalkeeper ambaye ana uwezo wa kutumia miguu. Na unapokuwa na Andre Onana hauwi tu na golikipa, ila unakuwa na kiungo ambaye anakaa golini kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi ziwe fupi fupi na pasi ndefu kuweza kuifungua ile safu ya ulinzi. Lakini yuko composed pia anaposogea hadi kwenye lile nje ya eneo la 18 ana uwezo wa kucheza kama mchezaji wa ndani. Hii ni kutokana na nini? Kwa sababu Andre Onana akirudi huku Afrika, anaporudi mtaani kwake anakipiga ndani, akai golini, anakipiga ndani. Kwa hiyo ile uzoefu ambao alikuwa nao unamfanya yeye kuwa ni golikipa ambaye ana uwezo wa kucheza ndani pia. Kwa hiyo inakuwa ni ongezo kubwa sana kwa Man United, especially kwenye build up, kwa sababu watakuwa na uwezo wa kuipush team juu, kumfanya mpinzani abaki kwake, alafu Andre Onana akawa anasogea kwenda kuichezesha timu nje ya 18.
Okay.
Kwenye ile clip ya Mecky Maxime anamuuliza mchezaji wake, unataka hela hutaki hela? Kwa hiyo Onana kataka hela, kataka brand katikati ya mechi.
Afu katikati ya mechi. Bwana we. Kwa hiyo Onana ikaangalia kafuata.
Kafuata brand kwa sababu alikuwa anahitajika pia Saudia baada ya kuweza kufanya vizuri, na miongoni mwa timu pia zilikuwa kama nyingi ambazo zinazomhitaji kutoka Saudia, na hata ofa ambao wameiweka Manchester United pamoja na Waarabu ya zilingani ya United kwa chini.
Haizilingani.
Kwanza walimwanzia kwenye 45, umeelewa? Kitu ambacho Inter akawa anaambia sogeni sogeni kidogo, tunaweza tukafanyaje tukamaliza hii biashara.
Baada ya kufikiria fikiria.
Kwa hiyo nadhani kwa umri ambao alikuwa nao na kwa sababu bado anapigana kuweza kurejea kwenye upande wa timu yake ya taifa, kwa anahitaji aweze kupata platform na aweze kusahisha baadhi ya makosa ambayo aliweza kuyafanya. Kwa hiyo United naiona kwamba ni sehemu sahihi, lakini kitu kizuri ni kwamba haendi kuwa kama goalkeeper mbadala, kwa sababu ilikuwa changamoto kwa goalkeeper ambaye anaenda United.
Yeah. Alikuwepo.
Unaenda United lakini ukijua kwamba wewe utakuwa ni goalkeeper namba 2, lakini anaenda akiwa kama ni sehemu ya kikosi cha kwanza cha United.
Yeah. Sawa, Mwanaspoti ukurasa wa nyuma limeandika mkao wa kula Bayern kicheko, Kane akilazimisha kuondoka. Euro milioni 100 ni kiasi cha pesa ambacho Tottenham inataka au zaidi ya hapo ili kumwachia Kane, na Bayern imemfungia kazi kunasa saini yake.
Yani kwa mara ya kwanza Kane amefanya kitu ambacho alipaswa kukifanya, kwa sababu
Hatimaye jamani. Asipoondoka Kane tena dirisha hili hapa basi tena.
basi tena, kwa sababu haiwezekani mchezaji unafika miaka 29 umeifanyia klabu kila kitu ambacho ulipaswa kuifanyia klabu, umeipeleka mpaka fainali ya Champions League, umeipeleka kwenye yani kidogo tu mechi ya mwisho ndio inaamua ubingwa wa EPL.
Basi.
Kitu gani kingine ambacho unaweza kukifanya? Klabu wawe na wao kidogo tunaita waungwana.
Wawe na ubinadamu.
Klabu wao waungwana, wawe na ubinadamu kwamba okay, kijana alifanya kila kitu, hebu tumpe tu ruksa aende akapate medali na yeye cha kwenda kuhadithia wajukuu zake.
Akajitengenezee platform ya kwake.
Sema naiona Bayern kama watu kuwa makini pia, kwa sababu msimu huu ilikuwa ni chupu chupu tu. Yaani ile sare ya mwisho wa Dortmund ilienda kuamua ubingwa wa Bayern Munich. Nadhani kuna kila alama ambayo wamepewa Bayern kwamba msimu ujao inabidi mbadilike, mje zaidi kiutofauti. Bayern wamekuwa na wachezaji ambao kwanza walikuwa na ile product kwamba hawatosajili mchezaji kuanzia miaka 25 na kuendelea. Yaani wao ni kuanzia miaka 18 mpaka 22.
24.
Hiyo ndo ilikuwa ni product ambayo ni sera yao
Ni sera ya klabu.
Okay.
ambao waliamua kuanza nayo, lakini imenishangaza kuona kwamba wamemgeukia Harry Kane ambaye tayari mwenye umri wa miaka 29. Kwa hiyo sijajua target ni ipi.
Maji ya shingo yamewafika.
Sasa ya,
Lazima uangalie mtu ambaye akiingia moja kwa moja una uhakika
Simba nataka
unajua
atakuja kuletea
kusema
kwa muda mrefu Bayern walikuwa wakinufaika na washambuliaji wakati ambao walikuwa ni world class.
yeah.
Mfano kina Gerd Muller. Baada ya kina Gerd Muller alikuja kuna mtu mmoja Thorsten Janka.
Yeah.
Baada ya pale kina Miroslav Klose, kuna kina Super Mario Gomez, kikaja kulikuwa na mshambuliaji mmoja kutoka Italia Luca Toni.
Kikaja kizazi cha kina
Luka mabao. Kwa hiyo unaona wao walikuwa wako obsessed na ma strikers ambao ni madude kweli kweli yamejaa. Kwa sasa hivi ukija ukiangalia washambuliaji wa kati ambao wamejaa kweli kweli ambao wana uwezo wa kucheza physical side of the game ni Harry Kane.
Yeah.
Yeah.
Peke yake. Hakuna mwingine. Sawa, Champion limeandika striker mpya Man United ngoma ngumu, lakini wa Saudia Mahrez sasa kila kitu fresh. De Gea ataja kuibukia Sevilla. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunaeleza.
Sasa De Gea anaenda Sevilla, pale kuna Bonu. Ya Bonu mwenyewe wa moto.
Kwa hiyo anaenda kusugua benchi.
Kwa labda utakarudi kwa Atletico pale.
Aenda zake Uarabuni. Atletico anaenda kwa nani? Kwa Jan Oblak.
Bado ni pagumu kwa kweli.
Pagumu pia. Wewe anaenda zako Uarabuni ukapiga shisha basi.
Bado ni pagumu.
Na kwa muda ambao alikuwa nao na pesa ambazo alitengeneza.
Miaka 32.
Chelsea?
Chelsea kuna huyu bwana mdogo Kepa Arrizabalaga.
Yeah.
I don't know. Sawa, sisi hivi ndivyo tunamaliza Sports Gear tukiwa tumepewa nguvu kabisa na Royal Win ya Core PMBet, ambapo huku sasa kwenye ile michezo ya kasino tunaondoka na magari 15 kwa ujumla wake. Nissan Dualis zikiwa 5, lakini Toyota IST 10, bila kusahau simu janja za mkononi 150. Tiketi kuanzia shilingi 500 kwenye mchezo wowote wa kasino ambao utakaocheza, ukispin tu mara moja alafu ukaspin kwa shilingi 500, basi inakufanyia kuingiza kwenye draw ambapo mshindi anatangazwa kila siku saa 4 asubuhi.
Yeah.
Mimi naitwa Justa Julius, napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius, napatikana TikTok ukiandika I am Justa Julius, napatikana Threads ukiandika I am Justa Julius, napatikana na wapi kwingine? Wapi kwingine?
TikTok.
TikTok tayari.
Facebook kule Malaika Meme.
Facebook. Ya, na Facebook pia, ya, napatikana Facebook pia Malaika Meme. Ayubu Mgando.
Mimi Facebook Ayubu Mgando, Instagram Mgando_JR, alafu kule kunako TikTok ukiandika mzee wa mafuta unanikuta vizuri sana. Niko na ndugu yangu Nyoni.
Aha. Mko vizuri kabisa.
Niko na ndugu yangu Nyoni. Director Nyoni.
Haya.
Instagram natumia Juma_Shaban95. Basi.
Basi imeisha hiyo.
Alafu kuna director wetu J Kimodo Instagram.
Au hapa matapeli Juma Shabani direct. J Kimodo. J underscore Kimodo, is it?
Kwa hii kazi nzuri anayoifanya. Kimtafuta kule, safi.
Basi sawa, endelea kutufuatilia pia kwenye page zetu mitandao ya kijamii. Tunapatikana Instagram, tunapatikana TikTok, tunapatikana Twitter, tunapatikana Threads ukiandika PMTV TZ. Lakini pia kama bado hujajisajili kwenye YouTube channel yetu, kama bado hujasubscribe unachelewa kufanya hivyo, basi bonyeza hicho kitufe, alafu sahau kwenye description pale tumekuwekea website ya PMBet, nenda kuitembelea alafu ukajisajili. Mpaka hapo kesho tena, chao.
Crazy Rocket now available on PMBet.